Nikamwambia nitoe longi kwa nini? Ni unataka ati toa longi. Unajua sisi nani utajua tu. Ndio mmoja akasema hao ni magei. Tena alisema wazi.
Mm.
Kumbe ni mashoga wanataka walale na mimi. Si unajua shoga gay ni mwanaume kulala na mwanaume mwenzake.
Mm. Mm.
Tuling'ang'ana hapo karibu nusu saa. Sasa watu wanasikia kwa nyumba na unajua na nang'ang'ana nikipiga nduru watu wanasikia kwa madirisha. Juu majirani hata wanachungulia kwa dirisha, wengine kwa mageti, wengine kwa milango. Na unisaidie. Nilalisha chini, kanitoa nguo, tukafanya hiyo kitendo. Yaani hiyo ushoga, si unajua gay.
Mm. Reaction.
Nikasikia uchungu, yani unajua kitu kama hiyo inaumiza juu hata ukienda chuo unasikia unaumia.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa mimi nang'ang'ana nikiita watu, napiga nduru naita watu wanisaidie, lakini watu washughuliki. Mimi
Mhm.
natoka mtaa wa Kayole, Shauriane, huko ndo naishi.
Mhm. Okay.
Lakini nyumbani ni Kakamega County. Huko Luyani, mahali wanaita Shinyalu.
Mhm.
Huko ndo kwetu, Kakamega County ndio kwetu.
Mhm.
Lakini nyumbani ni Kayole.
So maisha yako imekuwaje? At least nataka utupe story ya maisha yako from beginning. At least tukujue kidogo. Maybe story yako inaweza elimisha watu wawili ama mmoja hapo nje pia.
Wacha nianze vile nikuja Nairobi na wazazi.
Yeah.
Mimi kwa familia yetu tuko watoto 7.
Mhm.
Vijana tuko wawili, wasichana ni watatu.
Mhm.
Sasa wasichana wote wameolewa, lakini mmoja ndio anakaa Utawala na watoto wake. Yeye anafanya kazi yake, wengine wameolewa. Lakini mimi na ndugu yangu mdogo ambaye ako ushago na wazazi, sisi ndio bado tuna hustle.
Mhm. Mhm.
Na nikuja Nairobi ilikuwa mwaka wa 2000 nikitoka ushago. Nikuja Nairobi nikaanza kukaa Kawangware na mzazi.
Mhm.
Wakati huo nilikuwa nasoma na maisha ilikuwa ngumu.
Kwa high school ama secondary?
Primary nilifanya 28, nilifika standard 8, sikuenda secondary juu ya pesa, school fees.
Primary. Okay. Okay. Uh-huh. Mhm.
So mwaka 2000 si ilikuwa ndio tunaingia mwaka wa millennium.
Mhm.
Mimi ndio nilikuwa natoka ushago tukakuja Nairobi, tulikuwa naishi Kawangware.
Mhm.
Nafikiri watu wengi mnajua Kawangware ama Ungwaru.
Yeah.
Sasa huko ndio nilikuwa naishi. Ilikuwa January. Sasa wakati hata kwa nikisoma juu wazazi wangu sitoki familia tajiri.
Mhm.
Juu babangu alikuwa mkulima.
Mhm.
Anaenda ushago analima vitu anakuja anauza. Mamangu naye hakuwa na kazi. Sasa kukula kuvaa ilikuwa shida. Hata kusoma ilikuwa shida. So maisha ilitupiga maskini.
Mhm.
Sasa hata wakati nilimaliza shule hiyo maskini nikaendelea tu nayo shida, tabu.
Mhm.
Hata mahali ya kulala ilikuwa shida. Kuteseka tu. Nilifikiria nikimaliza shule ndio maisha itakuwa mzuri, lakini nikamaliza shule standard 8 juu sikuenda secondary. Maisha bado ikakuwa ni ngumu.
Mm.
Unaona, nikawa na hustle na struggle. Niliendelea tu hivyo. Unaona?
So hapo ulikuwa bado Kawangware huko tu.
Nilikuwa Kawangware ile mwaka wa 2000.
Mhm.
Sasa kumaliza 8 2001 ndio nikaanza kuhustle hustle, kufanya mijengo, vibarua, kazi za rangi, kazi za kuosha choo nini.
So hapo umefika. Aha.
Si unajua tu odd jobs.
Yeah, sure.
Kubeba vitu na mkokoteni hizo.
Mhm.
Yaani ndio kupea pesa kidogo survive.
So life ilikuwaje hapo Kawangware?
Life ilikuwa tough juu Kawangware kwanza ni slums, ni kaa ghetto. Ni ghetto. Na Kawangware watu wanatumia madawa ya kulevya.
Mm.
Pia kwa hii mambo ya Illuminati iko huko.
Mhm.
Uwizi, ukora, ujambazi.
Mhm.
So maisha ilikuwa ngumu. Na kuna wakati hata wakati nimaliza shule nilitoka kwa mzazi nikaomba ndugu mmoja, walikuwa marafiki zangu.
Mhm.
Mandugu wawili, mmoja Mkikuyu, mmoja Mkamba. Nikamwambia acha nikae na nyinyi. Tutasaidiana kulipa nyumba nikifanya vibarua.
Mhm.
Tukiaso. Nikipata rent mzuri ama pesa mzuri ama kazi mzuri, nitakomboa nyumba ya.
Nyumba yako.
So tuliishi, wakakubali tukaishi. Sasa tunakaa nyumba room moja mabati, tunalipa 1500, lakini tunasaidiana kulipa.
Mm.
Kila mtu anatoa 500 juu tuko watatu.
Mko watatu, eh?
Huyu 500, huyu 500, sio ni 15.
Yeah, inafika 15.
Yeah. Lakini sasa tukiishi hivyo maisha pia ni ngumu, juu zingine kazi inakosa.
Mhm. So hiyo 500 hadi kwa mwezi sometimes haifiki.
Inabidi haipati. Na hata hao vijana tunakaa nao, ngaje mmoja alikuwa anafanya kazi ya hoteli, lakini zingine pia inako.
Mm. Na kuwa ngumu.
So ilifika wakati tulikaa miaka 2 baada sasa ni 202, 203, 204 tukafungua nyumba. Juu kazi ilikuwa shida, pesa shida, chakula shida. Sasa kufungua nyumba hao walikuwa na mali ya kwenda juu walikuwa na watu wao. Lakini sasa mimi kwanza nikatafuta omba omba mali ya kulala, nikaenda tu kwa marafiki, naomba mali ya kulala. Mwingine ananipea leo, mwingine ananipea wiki, mwingine mwezi, mwingine kuna pasa anaenda kanisa lake.
Okay, niruhusu nikuulize swali. Wakati ulifungiwa nyumba, si ilikuwa bado ni Kawangware huko?
Tulikuwa
Wazazi wako ama hawako hiyo wakati?
wazazi walikuwa.
Mhm.
So wakati, oh, so ungerudi nyumbani yani.
Lakini sasa pia wako wanajiweza, singeenda kwao.
Okay.
Sasa mimi nilianza kuomba hata mapasta juu kuna kanisa alikuwa naenda, nikaomba mahali ya kulala, pasta moja akanipea miezi 6 nikalala lala. Sasa unajua hapo ameniambia wewe lala hapa lakini utaoshanga church, choo unaosha, vitu unapanguza hivyo. Sasa nalipa ile kuliko kulipa rent, nalipa ile juu huyu pasta amejenga church hapa, hapa ameijenga nyumba.
Unalipia hiyo kutoa.
Na hiyo nyumba ameweka maji na stima. Sasa hata mimi ndio nilikuwa nachunga church. Juu maisha ilikuwa imenipiga, sina namna. Sasa ilifika wakati hata huyo pasta akahama. Alienda Kitengela, alifanya harambee ya kanisa akanunua kiwanja yake ya kanisa. Juu hapo pale tulikuwa nakaa alikuwa amerent analipa 6,000.
Kiwanja ingine.
Kaenda Kitengela, mshirika alimnunulia shamba ya milioni 1. Akajenga kanisa kubwa yake sasa kwake. Unaona? Sasa mimi shida ikaanza juu hapo nikatoka, akaniambia ujipange, mahali tutatafuta, akanipea pesa kidogo ya kwanza mai.
Kama how much hivi? Alikupea kama pesa ngapi hivi?
Ilikuwa ngiri 5. Lakini sasa nikakula kula tu. Sasa shida tena ikaanza, mahali ya kulala shida. Na juu kwetu nimesema hapo mbeleni tuko watoto 7. Ndugu yangu yeye anakaa kwa madhe juu yeye alikuwa class 2 3. Mimi ndio nilikuwa na aso, unaona? Sasa nikaona senda nyumbani ushago, juu ushago ndio nimetoka juzi. Acha nikae Nairobi, bado niko tu Kawangware na ni 204 mwaka wa 2000. Sasa kukakaa mimi nikaanza kulala nje kwa mitaro. Unaona Wamasai wanangojanga maparking, magari, wanangoja maplot, mabank, mahospitali, naenda anakaa nao hadi asubuhi. Tunawasha moto tunakaa mpaka asubuhi. Asubuhi ikifika mimi naenda nakuja tena usiku saa 3 saa 4. Walikuwa wamenipea, usiona hizi parking? Usiona hizi ma forward ama matatu hizi kani ama hizi maumoina. Zikifunga kazi, si matatu hazifanyi usiku. Saa 6 usiku, saa 5. Zinaenda parking, zina hata kwa police station zinalala hapo. Mimi Masai moja nilikuwa nimeongea naye, anaenda anafungulia gari moja analala kiti ya nyuma. Lakini ananiambia saa 12 uamke juu matatu saa 11 si zinakuanga zianze kubeba watu, utoke mwenyewe asikupa.
Zinakuanga zimeshaanza.
Hivyo ndio nilikuwa na survive bwana. So ilifika wakati hata hiyo nikaacha, nikaanza kulala kwa vibanda. Kuna mama mmoja alikuwa na vibanda. Hizi unaona hizi vibanda zinauza mboga, sukuma za wamama. Kuna mmoja nienda nikaongea naye nilale yangu kwake, lakini sasa ungoje afunge ndio ulale, ha? Unakuja na shuka.
Huwezi enda tu ulale.
Sasa siku moja nikakuja kulala tu kawaida. Na kuna kitu ilifanyika yenye wacha niseme juu nimenyamzee kitu, wacha niseme.
Ni kweli.
Huyo mama alifunga tu kazi juu alikuwa anafunga kibanda saa 4:30, mimi nakuja saa 3. Na kakaa nje paka nangojea amalize, na tembea tembea tu. Juu saa nyingine mimi siendi kibarua, na kakaa nje. Akishafunga ndio mimi nikuje nilale chini ya kibanda. Unajua kibanda si ati kuna kitanda ama ati kitu imefunikwa. Ukilala tu iko karibu na njia, mtu anakuo, hata polisi anaweza kushika akuulize unafanya nini hapa.
Na hiyo ni pia.
Ama ukipatana na uwezo wa kupi.
Nakupiga.
Juu iko tu kwa njia. Mbona unalala tu hapo chini. Sasa siku moja nikilala, nilikuja tu kawaida ile kawaida yangu juu nilikuwa nimelala karibu miezi 3 hapo. Nilikuja kawaida, shuka nilikuwa naweka kwa paper bag. Naenda naweka mahali. Sasa nikuja kuchukua kitu kujifunika ndio nikuje nilale. Nikalala tu hours hivi, nikasikia jamaa wanne wananiita, wananiambia amka. Nikauliza nyewe akina nani mnataka nini? Hao wananiuliza wewe ndio nani unalala hapa kama nani? Wewe ni mkora. Nikamwambia mimi sio mkora. Nilifungiwa nyumba, sina mahali ya kulala ndio nalala. Sasa mimi nikafikiria jamaa labda ni wa nyumba kumi ama ni makarao, lakini vile wanakaa hata hawakuwa makarao. Ama nikafikiri ni wa nyumba kumi hata ama ni watchman. Kumbe hata hakuwa watchman. Unajua jamaa alikuwa anataka kunitoa nguo, kumbe ni mashoga. Yaani wanataka kufanya ushoga na mimi. Gays. Mmoja alishika nguo hapa. Anataka atoe. Kaambia ndugu unafanya nini hapa? Wewe unajua sisi ni nani?
So ilikuwa majamaa wawili, wanne.
Walikuwa wanne. Sasa ni vile tuling'ang'ana kwanza. Juu hiyo mimi sikujua nia yao, lakini sasa vile walinishika nguo juu kama walikuwa watu wa nyumba kumi ama karao. Unajua karao anakuuliza unafanya nini hapa? Wewe ni mkora, anakupeleka nda. Lakini sasa hao wakiniuliza hivyo, ni hao mmoja alikuja akashika nguo na mwingine huku. Wanataka kunitoa, ananiambia toa longi. Nikamwambia nitoe longi kwa nini? Ni unataka ati toa longi. Unajua sisi nani utajua tu. Ndio mmoja akasema hao ni magei. Tena alisema wazi. Kumbe ni mashoga wanataka walale na mimi. Si unajua shoga gay ni mwanaume kulala na mwanaume mwenzake. Tuling'ang'ana hapo karibu nusu saa. Sasa watu wanasikia kwa manyumba na unajua na ng'ang'ana nikipiga nduru watu wanasikia kwa madirisha. Juu majirani hata wanachungulia kwa dirisha, wengine kwa mageti, wengine kwa milango. Na wanisaidii.
Juu hiyo time ni usiku sasa, hakuna mtu anataka kujiingiza na watu.
Unaona? Unajua sasa ni usiku saa 7 za usiku, nani hata na unajua hakuna watu. Kawangware malikuwa na kai kwa mali nyingine inaitwa Kongo. Sasa ni ndani kwa maslamu kwa vijiji huko. Ghetto. So, unajua ghetto ni ndani. Si kwa barabara kama hapa tuta. Ni kama utoka hapa barabara uende tena karibu dakika 20. Ukiwa ndani huko Soweto kwa sewage. Unasikia Soweto kwa sewage? Ah, si ilikuwanga huko. Sasa wao jamaa Amiri si Amiri bwana. Unajua walinitumia kama shoga bwana. Imagine.
Ala.
Yeah, imagine walikuwa wanne wote.
So ngoja, ni kumaanisha wakati vile mlianza kubishana nao, walikangana nao then wakafaulu sasa.
Imagine. Niling'ang'ana nao karibu 30 minutes. Unajua hata ni vile mimi nilikuwa na nguvu, lakini ingekuwa ndio mmoja anashika nguo atoe, mwingine anatoa mshipi. Unaona? Na mimi sijawahi experience kitu kama hiyo. Sasa walikuwa wanne. Mmoja ndio hakufaulu juu mmoja huyo ni kama alikuwa anaangalia angalia, yani unajua kama fujo iko mahali ilikuwa kitu kama vita. Vita ilikuwa mahali hujui nani atatokea, polisi anatokea kama nani, unaona?
So vile
So kale walinichukua wakanilalisha chini, wakanitoa nguo, tukafanya hiyo kitendo. Yaani hiyo ushoga, si unajua gay.
Reaction.
Nikasikia uchungu, yani unajua kitu kama hiyo inaumiza juu hata ukienda chuo unasikia unaumia. Unaona? Sasa mimi nang'ang'ana nikiita watu, napiga nduru naita watu wanisaidie, lakini watu washughuliki. Unaona? Watu wanakuwa fikiri ni kama mkora amepatikana ati ama mwizi. Unaona hivyo ndio ilikuwa. Hata walikuwa wanasema ati huyu ni mwizi, sijui unataka tumchape. Kumbe wanataka kufanya ushoga na mimi. Sasa wananitumia kama wanasema mimi ni mwizi.
So walikuwa wanatumia we ni jina, we ni mwizi.
Yaani wanatumia jina ya mwizi, kumbe ni magei wanataka wanifanye kazi ya ushoga hiyo.
So
Unaona, imagine. Na ni usiku. Ilikuwa tu. Unaona? So ilienda hivyo, Wamasai wengine wakatokea. Unaona? Wamasai juu Wamasai usiku ndio wanatembeanga. Kuna Wamasai walikuwa wanachunga plot, kuna plot hapo walikuwa wanachunga na ilikuwa na hospitali. Wakakuja watatu. Wakauliza shida ni gani? Sasa hao jamaa wakasema tuwapate huyu ndugu akilala hapa ati na ni mwizi. Mimi nikamwambia hapana, hao watu ni mashoga tu. Wanataka kufanya mimi kitendo ya usho ya gay. Unaona?
So au Masai wakikuja nguo yako ilikuwa umesha.
Sasa Si nguo nilikuwa nishatolewa, shati nilikuwa nayo lakini longi ndio nimetoa na boxer imetolewa. Sasa wakaniuliza kwa nini huyu nguo imetolewa? Mimi nikamwambia ni mashoga na. Sasa Masai mmoja akashika ule mmoja mwenye alikuwa ameanza kunishika nguo hapa kabla sasa nguo itoke. Hao wengine wawili walitoroka. Ndio walikuwa watatu. Sasa mmoja ndio Wamasai walimshika tena wakaanza kumpiga. Imagine. Ilikuwa kitu na niliumia hiyo siku. Kwanza hapo kesho yake nilienda usi juu. Unajua kitu kama sijawahi fanya na mimi sikuangi wa hiyo tabia. Yeah, na kama uko unanisikiza usinichukulie vibaya. Hiyo ni kitu ilifanyika, sikuwa natarajia. Ilikuwa by accident. Mimi sio gay, lakini ilifanyika kwangu. Unaona? Hivyo ndio ilikuwa. Sasa baada ya kushikwa Masai walimpiga, lakini mmoja akasema acha tumpeleke polisi. Juu ni gay, huyu ni shoga. Unaona? So mimi tukaenda hadi police station nikaandikisha statement. Hao wengine walitoroka, hata Masai wale wengine walijaribu kuwafuata lakini waliepa. Hao vijana walikuwa na mbio. Wakaacha mwenzao kwa shida kama ameshikwa. Unaona, mimi nikaenda nikavaa longi nikaenda kwa police station kuandika statement. Huyo mwenye alianza kunishika longi akanitoa, alifungwa. Sasa ilikuwa aseme pale wenzake wako. Unaona, juu ilikuwa asitakiwe.
So kesi ilipelekwa kotini, process zikafanyika.
Ilipelekwa kotini, lakini sasa walitoka na kesi, tulikesi, hata mimi nikatoa ushahidi. Juu unajua ushoga ikubali Kenya.
Ni kweli.
Siku hizi ndio naona inakubali, lakini kitambo ushoga ikubaliwi. Hata ingesikika. Hiyo ilikuwa kitu yani hata kuongelea ilikuwa shida. Sasa baada ya kupelekwa kotini, huyo alikuwa asitakiwe lakini alitoka na bond. Juu alipigwa fine ya 25,000. Lakini sasa juu ana pesa, yeye alitoka, hao jamaa alitoka na bond. Unaona, ikawa sasa mimi juhudi zangu zikaambulia patupu. Unaona? Hivyo ndio ilikuwa.
We?
So mimi nilibaki hata kwenda show ilikuwa shida. Lakini nilikuja nikameza dawa hali yangu ikarudi normal. So baada ya hapo sikulala kwa vibanda, nilikataa sasa juu hii mambo nimepatikana nayo, nikaacha.
Huwezi rudi hapo.
Sasa 205 mimi nikaenda kwa nini moja, jamaa moja huko tu kwa Ngware, alikuwa anafanya kazi na uncle yangu. Tukaanza kuishi na yeye. Sasa tukaishi ishi, akanitafutia kazi ya supermarket. Nikasukuma sukuma, nilikuwa nalipwa 5,000. Tunafanya fanya, nikakomboa nyumba yangu ya mamba. Mara yangu ya kwanza kukomboa nyumba. Juu nilikuwa naishi kwa watu, nalala kwa vibanda kwa kanisa. Nika rent nyumba yangu sasa personal yangu sasa. Nikasukuma sukuma vibarua nikilipa, juu sasa uko kazi nyumba itakushi, nyumba 2,000 yezi. Sasa baada ya mwaka 205 sasa 206 nikakuja Umoja. Dada yangu aliolewa, akaniambia kuna kazi ya mjengo, mzee wake anajenga nyumba na ni ya ndugu yao. Na sister yangu anaitwa Josephine third born. Yeye ameolewa na Mkikuyu, wanatoka Nyeri Othaya. Hata sasa hivi wanaishi Utawala. Sasa niliambia ndugu yake anajenga nyumba. Sasa ati bwana sister yako si ni shemeji. Akaniambia toka Kawangware kuja Umoja. Kuna kazi tutakupatia mjengo, wanaanza kujenga, hata nyumba tutakupatia. Yeye nikakuja.
Nikakuta nyumba room moja tu kama hii. Na wakaweka maji, stima. Sasa nyumba iko hapa, site iko hapa inajengwa. Hata mimi nakaa kwa site. Sasa nikafanya hata kuwa store Foreman, tunajenga, nalipwa mshahara.
Foreman.
Sasa niko na advantage juu nafanya kazi na naishi hapo. Sasa mahali ya kulala sio shida juu kwangu mahali ya kulala nyumba ilikuwa shida. Sasa nikafanya fanya, baada ya miaka 2 hiyo nyumba ikaisha. Sasa kuisha nikaishiishi hapo tena nikatoka. Sio ilikuwa 205. 205, 206. Sasa 208 ndio nikatoka hapo. 209 tena nikarudi kurent nyumba. Nikafanya vibarua hadi 2010. 2010 August. Wazazi wakaenda ushago. August katiba ilikuwa inapitishwa hiyo Kenya wakati huo.
Mm.
Sasa wazazi kwenda ushago bado tuko Kawangware. Mimi nikakuja Kayole. Sasa same same huyo dadangu alinitia kazi ya mjengo na mzee wake wakahamia Kayole. Wakaniambia kuja Kayole sasa. Sasa uaso tu. Sasa hii hakuna mambo ya kujenga, hakuna mjengo. Wewe kuja uaso, utafute nyumba. Tutakuletea tu mjengo ufanyenge. Si nikakuja Kayole kutoka Kawangware hadi Kayole ilikuwa 2010. Sasa kuja Kayole, kwanza nikaishishi nao juu unajua kuja mahali una kazi kusurvive kule, nikaishishi nao.
Lazima kuaccommodate kidogo.
Baada ya miezi 6 wakaniambia basi wacha tukulipie nyumba hii mwezi wa kwanza, mwezi mwingine utajilipia ufanye vibarua. Si nikatoka nikajilipia, ikafika wakati tena nikafungiwa nyumba mara ya pili. Sasa ndio kufungiwa, jamaa mwingine anaitwa Kevo, rafiki yangu, nilimjua tu church. Kuna church dada yangu alikuwa anaenda niko. Inaitwa Overcomers. Hata iko hapa Masinga. Juu Kayole tulikuwa nakaa Saba Saba wakati huo. Sasa jamaa huyo mmoja anaitwa Kevo, best yangu. Tukaanza tu yani kujuana hivi, tukajuana kwa mijengo. Sasa akaniambia, "Paul, unaendaga church?" Nikamwambia mimi naenda church na pa. Akaniambia tuko na church yetu iko Chokaa. Wacha sitaisema jina. Juu hiyo kanisa ni Illuminati. Kuna church yetu iko Chokaa na ni mzuri sana. Hata ukiwa una shida unasaidiwa. Kama una rent unapewa pesa rent, kama una biashara kununua shamba unanunuliwa shamba ujenge. Sasa akanipeleka Sunday moja. Tukaenda church na ni kubwa, nimejengwa kifahari. Imejengwa vile mnaona hizi ma PCA, ma Anglican, sisi ndo makanisa kubwa kubwa zimejengwa za ghorofa. PEFA, AIPCA, AIPCA, kuna PCA na AIPCA.
IPCA.
Ina watu wengi, church ina watu 3,000. Kwanza tulienda tukafanya ibada, kani introduce kama wageni. Ibada ikaisha, tukapikiwa chai. Kwanza tulipikiwa pilau na nyama, tukapewa paka chai. Sasa cha ilishangaza ile church. Yaani ibada vile inafanyika ni tofauti, si kama hizi kanisa zingine nimeenda. Kitu ya kwanza, hiyo church kama wewe ni kiongozi ama kwaya, kuna vile wanavaa red, nguo za red refu. Alafu huku una pete, pete ya red. Hiyo pete imechorwa nyoka. Sasa mimi nikauliza huyo jamaa na hata huyo rafiki yangu Kevo nayo. Nikamwambia hii pete mnavaa na nguo za nzani. Akaniambia wewe utajua tu. Kumbe kanisa ni Illuminati. Sasa huyu Kevo alikuwa anakuja hapo na alikuwa na bibi juu rafiki yangu nilimjua miaka 5. Sasa alikuwa na bibi na mtoto. Sasa kwenda ile church, mimi sikuwa naona bibi yake, nikamuuliza bibi yako alienda wapi? Yeye akaniambia alitoroka, kumbe alidanganya, alisacrifice bibi yake. Hiyo kanisa ni Illuminati. Ukienda pale unaulizwanga uko na mamako ama bibi yako? So utawaambia niko nao wote. Sasa watakuuliza ndio tukupatie mahali ama utajiri. Aidha utatupatie, utatoa kafara mamako ama bibi yako. Waliuliza jamaa mwingine hivyo. Sasa jamaa mmoja yeye akasema mimi nikitoa mamangu kafara, mama siwezi pata mwingine.
Mwingine.
Siwezi pata mwingine. Lakini bibi naweza wapatia juu bibi utoa mwingine, wanawake ni we. Sasa jamaa alitoa kafara bibi yake bwana. Imagine. Juu ya utajiri, si ameingia Illuminati, ameniishishi. Unajua Illuminati iko na rank na tena ukiingia kuna ile unakaa miezi 6 kwanza ufanyiwe introduction kwa watu, kwa wakubwa, uambie vile kunaendanga, uingiangi hivi hivi. Hata ukiingia unapoangwa, kuna jamaa mmoja alisema alipewa 700,000 kwanza ile ya kumkaribisha. Sasa ya kupewa 700,000 akakula akafikiria amefika. Baadaye walimitisha mtoto wake. Na ilibidi apeane juu ashakula pesa yenyewe. 700,000 unaweza kupewa na una vile utarudisha. Sasa Kevo alitoa kafara bibi. Unaona? Akabaki na mtoto, alikuwa na mtoto msichana wa miaka 5 wakati huo. Sasa mimi nikakaa hapo, akasema wewe siku moja nitakupeleka kwa pa. Juu kuona pasa iko rahisi. Huyo pasa ni mtu mkubwa na kitu pili ana bodyguard, ana security. Sasa akaniambia unataka kusaidika? Akaniuliza mara ya kwanza, unataka kusaidika? Unataka kutoka maisha ya umaskini? Mimi nikamwambia eh, uko tayari kufanya che utaambiwa ufanye? Mimi nasema chochote. Sitaki kujua.
Unajua wakati huo alikuwa ananiuliza hivyo, siku unajua kanisa ni Illuminati.
Hujui ni nini inaendelea.
Akaniuliza tena, uko tayari kufanya chenye nitakwambia ufanye ama chenye nikupeleka utaambiwa ufanye? Mimi nikasema chochote liwe liwa. Mimi kufika huko wakaniuliza unaitwa nani, unatoka wapi? Kawaambia. Wakaniuliza uko na bibi ama mtoto ama mama? Nikamwambia mama niko naye, lakini bibi na mtoto si ndio, hata mimi mpaka saa hii sijaoa. Sasa wakaniambia kama una bibi na mtoto ni sawa, lakini uko na mama, sisi tutakusaidia juu tunaona una shida, tutakupatia utajiri, hutakuwa maskini tena, lakini utatupatia, tuta sacrifice mamako.
Mama.
Ai, mimi nikakataa. Unajua unaenda mali asili, ulizi kanisani kwenyewe. Kanisa za Freemason ziko na room zinaitwanga strong room. Zingine ziko underground. Na sijui wanajenga aje underground. Na huko hakuna mtu anaingianga hivi hivi. Na huko kumefungwa hata manyoka juu unajua Illuminati ni mapepo. Mtu anaweza geuka kuwa kama ndege hizi zinaburuka. Sasa akatuambia utatupatia mamako, si mali tutakupatia, utaona shida tena. Sasa mimi nikaona kutoa kafara mamangu. Siwezi. Na wewe ndio mama niko nayo, sina mwingine. Mimi nikamwambia siwezi, labda nyinyi msaidieni tu njia nyingine, lakini kutoa mtu kafara siwe. Lakini wakakataa, wakasema hapa ndio tukupatie utajiri, lazima utupatie mtu wenyu damu ya mtu. So huyo jamaa akanisia akaniambia, Paul, fanya vile unaambiwa juu unateseka, utajiri, si unataka kutajirika? Lakini nikakataa. Wakanipatia chance, wakaniambia enda ufikirie, tumekupatia mwezi mmoja. Mimi sikurudi hiyo church, hata nikamwambia rafiki yangu hiyo church yenu sita. Unaona? Si nikaacha kuenda, huyo rafiki yangu naye tukapoteleana. Sasa hiyo ilikuwa 2010. Sasa 2011 mimi nikatafuta kanisa ingine. Nikawa na sasa hiyo kanisa kuenda, kuna jamaa alikuwa anaita Eric, best yangu sana. Na wajamaa wengine wanne. Walikuwa wanauza hizi manguo. So unaona hizi banda zinazonga ma t-shirt, longi, viatu. Sasa kumbe hao jamaa wale wanauza ma t-shirt, wana vibanda. Na wanakaa maisha ya kifahari. Sasa mimi nashangaa hawa jamaa wanatoa wapi pesa? Kumbe hawa jamaa wanatumia na kuuza madawa ya kulevya, cocaine, heroin, imagine. Sasa hizi madawa ya kulevya unajua wanatumia hata watoto kubeba. Juu unajua madawa ya kulevya ukipatikana nayo si unashikwa. Serikali hairuhusu kwanza hii cocaine ama heroin. Sasa hiyo kanisa nilienda, kuna kijana mmoja yeye alikuwa anaishi vile anataka, yani atakula vile anataka, vile saa yenye anataka, vile atataka, kuvaa nini, hata nyumba anakaa ya 25K. Pesa ako nazo. Na ukiangalia ata anauza t-shirt kwa kibanda. Hiyo kibanda analipa tu 500. Sasa mimi nika sense huyu. Hata nikauliza marafiki wengine wenzake. Wenyewe hata kama nyinyi ni watu wa church, hii maisha mnaishi na mwingine naye anakaa nyumba ya 15,000 na anauza miwa. Sasa nashangaa kazi ya miwa inaweza. Okay, sasa siku moja waliniita wakaniambia Paul. Mmoja alikuwa anavuta bangi. Nikaona anakuja na madawa ya kulevya, kitu inakaa unga na kwa karatasi. Na mwingine anajidunga dishi kama shinda. Akaniambia Paul, tumia hii. Na juu mimi sikuwa navuta sigara ama bangi ama pombe ama miraa, mimi sikuwa natumia. Jamaa ananiletea madawa ya kulevya nitumie. Kwanza nikakataa. Sikaenda enda, baada ya wiki mbili tatu tena akakuja nayo. Siku ya pili nikatumia. Kuna ile unaweka kwa mapua. Unajua ile nakwambia hizo vitu zinafanya mtu akuwe wazimu. Mwili inachemka, unasikia ni kama damu inakuwa moto. Madawa ya kulevya sio mzuri. Wewe unanisikiza hapo. Usiwahi tumia madawa. Madawa ya kulevya sio mzuri. Zinaharibu watu, zinaharibu vijana. Sasa kitu yenye iliniuma ni unaona hizi duka zinauza mavibanda, zinauza sweet, biscuit, sigara, zingine si biscuit zinauza maswiti. Zingine ni madawa zinauzwa, wale wanauza wanajifanya wanauza nguo ama hizo maswiti, wanaletewa na mtu na bag. Unaona tu mtu anakuja na bag anampatia. Sasa wanapigananga simu, wanaambia enda kibanda fulani, mtu fulani anauzanga manguo. Wewe ukiona si manguo anauza, ni hizo madawa kule. Wewe ukipeana tu pesa unapewa kitu hivi unaenda. Hivyo ndio wanaoperate. Alafu tena hawa watu wanauza madawa. Unajua kuna wale wanauza kiasi kikubwa na wale kiasi kidogo. Juu hii madawa nasikia kuna mtu anauza, kuna ile inapimwa kipimo yake inaweza uza hata 7 million.
Grams.
Nasikia wanauzanga kiwango kikubwa hawa wanaitwanga makate. Wanatumianga hata jeneza kuweka ndani. Kazi zinafanyishwa Mombasa, Kisumu, Nyeri, Lamu. Nasikia zinaekwa hata kwa jeneza. Walikuwa wananiibia siri. Sasa polisi akiona gari hata fikiri ni maiti iko juu. Kumbe ni madawa ya kulevya inasafishwa ndani. Nasikia wanaonganga hata polisi. Wakishikwa nazo wanakuanga na pesa, wako na wakubwa wao big fish. Mmoja wao akishikwa Simu tu inapigwa kwa mkubwa anatolewa. Juu watu wako na pesa na Kenya ni ya corruption. Sasa kuna kijana mmoja alishikwa na madawa.
Mhm.
Kwanza alipatikana red handed.
Mhm.
Kulikuwa na msako hapa tu Kayole.
Mhm.
Na huyo kijana alikuwa anakaa Mathare, lakini kuna washirika wake walikuwa wanakaa Kayole. Akashikwa na madawa ya kulevya ya 50,000. Sasa akashikwa akawekwa ndani. Polisi wakamuuliza, na unajua madawa ya kulevya haziuzi kama maziwa ama mkate. Yeye anatembea na nini? Alikuwa na pikipiki, anatembea na sanduku. Sasa madawa ya kulevya ameweka chini, yeye ameweka nyanya juu. Sasa utafikiri ah, huyu si mtu anauza nyanya na pikipiki. Kumbe madawa za kulevya ziko chini, anauzia tu makasoma akipata pe. Sasa kushikwa, akapigia mdosi wao, anakuanga Mombasa. Ni simu tu alipiga, akamwambia hiyo police station ni gani? Akamwambia Karao, achilie kijana na kutumia 30,000. Si yenyewe aliongana akatoka. Sasa mimi mwenyewe nikikaa na hiyo group niliregret juu hiyo kitu iniletea madhara kwa maisha yangu.
So vile ulikuwa unakaa nao the more pia ulikuwa unatumia.
Sinatumia.
Mhm.
Ai. Na sorry kusema hivi lakini sasa hii niliacha.
Mhm.
Usinichukulie vibaya. Niliacha hiyo mambo niliokoka nikaachana na hiyo mambo. Lakini sasa ile system anatumia kuuza ndio nataka nielimishe watu na niambie watu. Hizi ma vibanda hizi ma stalls, wacha niseme ma vibanda.
Mm.
Unaona ati zinauza nguo, malongi, ma t-shirt, ati ma necklace, ma bling bling. Hizo zingine zinatumiwa kuuza madawa. Na tena kuna wazazi watu wanakujia watoto wao na wanapea mzazi pesa.
Mm.
Hao watoto wa shule wanawekewa madawa ya kulevya kwa bag.
Mm.
Unajua mtoto hizi suspectiwa. Wewe ukitembea na bag uweke madawa unaweza shika juu polisi wengine wanakusimamishanga tu. Kuna mama mmoja mtoto walimkujia, mama mmoja anakaa hapa Chokaa. Walimkujia wakamwambia, mama, tunaonanga una watoto vijana wawili. Tunataka tukupatie pesa fulani watufanyie kazi fulani. Kumbe watoto wanachukulia madawa wanaweka hapa. Alafu wanaambia wa mtoto enda mahali fulani na fulani upeane tu hii ki. Unajua zinawekwa kwa box, wewe utafikiri hata ni nini? Unaona hizi box za nini? Za charger hizi ama za hizi box za majani. Hata mtoto mwenyewe hajuangi nini amebeba, yeye anafikiri tu ni majani, kumbe zinawekwa hapo ndani. So unaona majani inakujanga na box.
Mm.
Wanachukua, wanaweka madawa hapo. Wanaambia mtoto enda mahali fulani ama mtu fulani ako kwenye, wanapigiana simu. Enda hata hapa Soweto kuna mtu utapatana na nitu hivi umpe hizo madawa ama wewe tangulia mimi nikuje nyuma. Sasa unaona tu katoto kanatembea kakiangalia nyuma na mtu anauza madawa anaangalia nyuma hivi. Juu madawa ya kulevya watu wazima watembeangi nazo sana unaweza shi.
Mm.
Juu siku hizi polisi simamisha tu watu. Sasa mimi nikauliza huyu mama, unakubali mtoto wako kutumia hivi hata kama ni pesa? Mtoto wako anatumia auze madawa. Si ukataza watu. Huyo mama akasema yeye si anapewa ka kitu. Na yenyewe walikuwa wanamjenga ndio poa juu atampatia hata 10K.
Mhm.
Unaona?
Per day.
Sasa mimi kukaa na watu nikaona hii group mbaya, hii ni bad company.
Mhm.
Kitu ya kwanza hii madawa kulevya inaweza shikwa, kitu ya pili inaniharibu.
Inakuharibu.
Nikaachana nao. Nikasema hata sitaki kuzitumia ama kuziuza. Juu hata mimi nilikuwa kama mtu wa mkono. Wananitumia pia nauza, wananiambia pelekea mtu fulani Kawangware ama Dandora ama Eastleigh. Nikishamaliza wananitumia pesa ya. Unaona? Sasa nikaona hata hii kazi itanipeleka mahali.
Mhm.
Juu hata hiyo pesa inisaidii. Juu ni pesa ya haramu. So tulikaa baada ya miaka 2, hiyo ni 2010, 2011, 2012, 2013 tukaachana na hao watu.
Mhm.
Kaacha mambo zao, nikasare stori zao kabisa. Nikasema sitaki. Sasa hiyo 2013 si ndio kura zilipigwa Kenya March.
Yeah.
Kibaki akitoka sasa Uhuru akiingia na Ruto. Tukapiga kura, wakati wa kampeni unajua pesa inakuanga. Hiyo hakunanga njaa vile.
Mm.
Unakula 1,500, 2,000. Ama MCA, magavana, maseneta wanasimama, mnaitwa tu. Mnaambiwa kuna watu wa Jubilee wanapeana kitu. Bora kuwe tu una kura na ID. Na mimi nilikuwa na kura na ID. Tunapewa hata ngiri. Tunakampenia mwanasiasa fulani, tunashinda tukizunguka na gari, anatulia lunch. Sawa. So baada ya kampeni kuisha, tena njaa pesa hakuna.
Mhm.
Si umechaguana?
Namalizana campaign.
Uhuru na Ruto wameingia kwa uongozi. Gavana wakati huo alikuwa nani? Kidero. Pia Kidero aligawa pesa sana. Kwanza sisi tulikampenia. Kidero akikuwa gavana tulimkampenia sana. Pesa yake tumekula. Na yeye akatoka Sonko akaingia, lakini pesa ya Kidero tumekula.
Mhm.
Na wao MCA huku Kayole. Sasa kampeni ikapigwa, wale walishinda wakashinda, serikali ikaingia Ruto na Uhuru.
Mhm.
Kazi ikaanza, mambo ikarudi kawaida, njaa, hakuna siasa, hakuna kampeni. Na sasa ukienda kwa mheshimiwa hawezi kupea kitu juu wakati wa kura si ndio anatoanga kitu juu anajua.
Mm.
Ai, sasa tulianza ikaanza tena, nikaanza kuwaswasu tu. Nikafanya kwa kazi ya hoteli hapa Masimba. Nalipwa 250 per day.
Mm.
Sasa kazi ya hoteli nzuri, unakula hapo breakfast na lunch na supper.
Mhm.
Wewe unaenda tu unala. Kasukuma sukuma. Lakini pia hapo haikuniinua sana. Nikaachana nayo. 2014 nikaenda kwa ushago tena, nikakaa miezi 6.
Mhm.
August mpaka next year February. 2015 nikakuja Nairobi. Sasa kuja Nairobi tena kitu kaniambia nihamie state nyingine, lakini nikakaa tu Kayole. Juu dada zangu watatu wako Kayole. Ilikuwa sasa kama niko njaa sana naenda kwao tunakula, tunapika hivyo. Sasa 2017 mimi nilikuwa naenda kutembelea dada yangu mmoja Utawala. Na yeye ameolewa huko. Nikapatana na jamaa mmoja anaitwa Mtua, rafiki yangu anafanya kazi ya scrap. Yeye anakaa Utawala lakini kazi ya scrap iko Mlolongo. Unajua Wakamba wanapenda Mlolongo juu iko karibu na Machakos. Sasa rafiki yangu akaniambia, Paul, hii kazi ya scrap haileti pesa vile. Lakini tukasukuma sukuma 2017, 2018, 2019. Sasa tunafunga, tunafanya biashara zingine, tunakuja tena. Sasa huyu jamaa alikuwa anatoka Kitui, ni Mkamba wa Kitui na ana bibi na watoto. Sasa Nairobi amekomboa tu nyumba room moja na kaka pia akitafuta. Sasa akanipeleka Kitui kwao. Hiyo ilikuwa 2019 December kabla corona ianze. Tukaenda tukatembea kwao, tukalima mahindi, tukakuja. Hata hiyo mahindi tukakuja nazo zingine Nairobi tuuze, hata ingine tukaweka tukule kama huu. 2020 corona ikakuja. Kazi zikalemaza, ikaharibu kazi, kutembea hata ni shida. Unajua wakati wa corona hata kutembea ni shida. Ungeenda hata ushago hata kama una pesa. Sasa jamaa tukaulizana kazi ya scrap juu imeharibika. Tena kazi ya scrap ilikuwa mbaya hata kabla ya corona. Kazi ya scrap juu sasa kazi ya scrap ukipatikana unauza hizi waya za Kenya Power ama reli ya hii chuma ya reli.
Chuma ya reli.
Kwanza si unashikwa juu sasa na tena kazi ya scrap sasa hii nasikia unalipa 50K ndio upate hiyo license. Waliweka sheria mpya. Kitambo hizo sheria zilikuwa, lakini pia kazi ilikuwa imeharibi. Sasa huyu jamaa tukaulizana, juu corona imekuja imeharibu makazi. Kazi nyingine gani tunaweza fanya? Yeye akaniambia nitakufundisha kazi nyingine. Akaniambia kuja twende Mombasa. Kumbe jamaa alikuwa mganga na sikuwa najua. Kwa mganga. Na hata njeo ni sense juu wakati nilikuja kwake niliona vitu si za kawaida. Ameweka madhabahu ni ana nyungu, nyumba za snails, mifupa za nguruwe. Sasa alikuwa anauliza hizi vitu ni za nini? Ananiambia siku moja hizo vitu ni zake za kazi. Nikamuuliza nyumba ya nguruwe, mifupa za nguruwe, ngozi za inaitwa aje mnyama?
Nyoka. Ama.
Ngozi za nini? Ngozi za nguruwe, manyoya ya bata unafanyia nini? Yeye ananiambia ni vitu zake za kazi. Ai, mimi nika suspect. Nikasema si huyu mtu. Sasa alinipeleka Mombasa, kalipa fare, akaniambia jiandae tuende Mombasa. Kuna mwanaume mwingine huko. Mara nyingine wanaitwa mtu hapa huko karibu. Kuna rafiki yake mwingine pia anakuwa anakaa huko. Rafiki yake anakaa huko. Kumbe pia ni mganga mwenzake. Sasa huko tukaenda kwa huyo mwanaume, tukakaa tukakula. Usiku alikuwa anaendea nguvu baharini, juu waganga wanaendea nguvu baharini. Kila usiku alikuwa anatoka saa 6 usiku. Ananiambia tunaenda mahali tunakufa, ananiacha kwa nyumba. Sasa huko sasa Mombasa unajua majini ziko, si mchezo. Sasa siku moja mimi nikauliza mnaendanga wapi? Si huko pale mnaenda twende na nyinyi. Wakaniambia kaa tukaa tu, wewe ni mgeni, utakuja kujua. Kakaa ukijua Mombasa environment nini kuzoea. Sasa kumbe watu ni waganga wako na madhabahu yao kando. Wanafanyanga uganga. Na tulikuwa tunakaa mtu hapa. Na mahali wanafanyia uganga ilikuwa Kongo. Hata walinipeleka siku moja. Kuna ofisi walikomboa. Na unajua kuwa mganga uvai viatu. Na ukiingia kwa nyumba ya mganga si unaingiaga na nyuma. Unatoa viatu nje unaingia na nyuma. Unavaa nguo ya chui. Sasa walikuwa na roga watu juu uganga, wanawake ndio makastoma wengi. Huyu mwanamke anakuja ananiambia huyu anakuja na picha. Unajua waganga sana sana wanakuroganga kutumia picha. Tuseme wewe unataka kuroga mtu, unaenda na ule picha ya mtu unataka arogwe kwa mganga. Sasa wanawake walikuwa wanatukujia na picha za watu. Mama mmoja Mwarabu akakuja na picha ya mwanamke mwenzake anasema huyu mwanamke amenyang'anya bwana, nataka mroge akuwe wazimu. Mwingine anakuambia nataka uroge huyu, ana biashara kubwa kunishinda, kwanza amefungua biashara kabla mimi, ana makastoma, nataka umroge akufe. Na unajua unalipa kwa mganga, hakuna kitu cha bure. Once umekuja, kama amekwambia 20K ni 20K, kama ni 50K ni 50K. Sasa wakafanya hiyo kazi. Sasa unajua rafiki yangu mtu ameacha kazi ya scrap.
Amerudi kwa nyumbani sasa.
Tukakaa Mombasa miezi 3. Akatuambia basi tunarudi. Unajua mimi nilikuwa naishi kwake juu sasa sina mahali ya kulala, sina mahali ya kuishi. Sasa naishi kwake, yeye ndo analipa nyumba, ananunua chakula. Na tena alikuwa best yangu. Sasa akaniambia Paul, kuliko kuhangaika wewe tukae na wewe tufanye ka. Si nikakubali tu, sasa sikuwa na otherwise. Sasa ningesema tukae Mombasa lakini tukakuja Nairobi. Sasa kukakaa Nairobi 2021, 2021 sasa tukarudi Nairobi. Unajua sasa corona imeanza kuisha, si ndio? Tukielekea 2022 ilikuwa November. Corona ndio inaanza kuisha.
Sasa watu wameruhusiwa kusafiri ni. Tukaingia 2022, 2022 tukarudi tena Utawala. Sasa kukakaa tukatafuta kanisa ya kuenda. Sasa rafiki yangu akaniambia anataka afungue kanisa.
Huyo mtu wa bado.
Mtu alikuwa anaitwa Mtoka. Yeye akafungua kanisa. Sasa kufungua kanisa alitafuta tu nyumba room moja mabati, akaweka speaker, keyboard, amplifier, akaanza kanisa. Kwa kanisa akaanza kuwa na washirika. Lakini sasa shida tena analala na wasichana wa kanisa.
Anakula kondoo.
Na pamoja na analala na washirika kanisani. Yaani unajua church siku hizi watu wako desperate. Mama anakuja labda mzee hajapata kazi. Mama anakuja pasa. Na unajua rafiki yangu pia alikuwa mganga, na unajua mganga unakula pesa hara. Anakuja rafiki yangu anamwambia, sina siku yangu unasaidia watu. Juu mtu alikuwa anasaidia watu. Lakini tena wanawake, yeye alikuwa na ukikuja kwake wewe ni mwanamke una rent, anakuambia nyumba yako ni pesa ngapi? 4,000, 5,000, na kulipia miezi 2. Anakupea hiyo pesa na anakupea unga, mafuta, sukari, unga ya chapo. Sasa wanawake walimpenda. Kwa nasikia tu kuna pastor huko anasaidia watu 20. Wanawake walikuwa wamejaa hivi. Sasa alisaidia mama mmoja, mzee wake akajua akaleta shida. Mzee alienda kazi akako. Sasa mzee kukosa akakuja kitu saa 5 saa 4. Sasa mama akamwambia anaenda mahali na Sasa mzee akufuatilia pale mama anaenda. Kumbe bibi yao jamaa alikuja kwa church yetu. Akalilia pastor akamwambia, juu mimi nilikuwa nashinda hiyo church, unajua ndio ilikuwa kazi yetu kuombea watu. Sunday tunafanya tu ibada, lakini Monday to Saturday tuko kanisa. Huyo mama akalilia hiyo pastor akamwambia, pastor, mzee wangu ameenda kazi amekosa ya mjengo. Hatuna kitu ya kula, hata lunch hatujui tutakula nini. Si huyo pastor akafanyia mama shopping 2,000. Sasa mama kwenda kwa nyumba, mzee akauliza mama, hii shopping umetoa wapi na hata wewe hufanyi kazi, mimi ndio nime. Mzee akasuspect. Sasa mzee kuleta shida, alitaka kuchapa bibi yake, bibi yake akamleta kwa akamwambia shopping ni pasta amemfanyia. Akamuuliza pasta mgani? Akamleta kwa pastor wetu. Kumbe pastor wetu analanga na huyo mama bwana. Alikuwa mama Mluya eh. Sasa hiyo ilileta shida. Huyo mzee akaleta shida, akataka kupiga huyo pastor, mara anataka kutupa vitu kwa church. Lakini sasa akaambiwa juu bibi yako ndo ana makosa, kwa nini akubali hii show? Unaona? So tukakesi hiyo ikaisha. Lakini sasa huyu pastor alikuwa mjanja na mkora, analala na wasichana wa church, anawapewa mimba. Sasa hiyo ilikuwa kisiri, lakini kuna mmoja ilifichuka siku moja juu kuna dada alikuwa anakuja hapo na mama yake. Sasa huyo dada alikuwa amaliza form 4 na ilikuwa atafute kazi juu sasa mtu amaliza form 4 si sasa si mtoto. Sasa alilala naye akapata mimba. Mama yake akauliza msichana, hii mimba umetoa wapi? Kumbe ni pastor amempea. Huyo mama aliacha hiyo church hiyo siku. Hata kazaa msichana wake. Kanisa usikuje. Na hiyo mimba walitoa. Huyo pastor alipewa msichana akatoa. Imagine. Unaona? So hiyo kitu pia mimi kunifurahisha. Huyo pastor nikaachana naye tena. Tulikaa miaka 3 nikaachana naye. Unaona? Ikafika 2022 kainisha. Nikasare story zake. Niliona hata mimi siku moja ataniletea tena hiyo shida.
Shit.
Sasa mimi kutoka Utawala mimi nikaacha kuishi naye, nikarudi tu Kayole, nikatafuta nyumba tena nikarent. Unaona? Ndio naishi mpaka sasa hivi. Hivyo ndio iko. So nataka kuambia wewe unanisikiza ama wewe uko pale unanitazama. Illuminati ni real. Ukienda church hapa Kayole kuna kanisa za Illuminati 4. Dono miko. Ukienda Kasarani kuna moja kwanza inajengwa. Sijui inaitwa Church of God. Jihadhari. Ukienda kanisa ama umeenda kesha. Sema kesha si zinafanyika usiku.
Yeah, Friday most.
Unaambiwa ati stima zizimwe. Ibada tufanye kwa giza. Chunga hiyo kanisa. Ukienda kanisa unafuatilia watu wako, unaulizwa una bibi, una mtoto, una juu labda unaweza enda church useme ni mwanaume uko na bibi ama mtoto ama una maanko makazi na wako Mombasa, Kisumu, Eldoret, unafuatilia watu wako. Hiyo kanisa chunga juu inaweza kuwa nakufuatilia, wajua watu wenyu kama ni ya kutoa tu kafara, wakuitisha mtu wako utolewe kafara. So hizi Illuminati iko, Illuminati ni real, devil worshiping ni real. Wewe unanisikiza? Mimi nimekuwa kwa hizo makanisa nazijua. Kuna pete wanavanga. Ukiona kanisa pasa amevaa pete na ina saini ya nyoka, ujue hiyo ni kanisa ya Illuminati, toroka.
So hiyo pete inakuanga saini ya nyoka
Yaani ina powers, imetoka kwa shetani, ina powers. Yaani hiyo pete pasa akiombea watu, akifanya hivi mkono, si unajua hizi kanisa zinaombeanga watu wanaanguka.
Yenye mna kiguzwa, sometimes mkiguzwa mnaanguka.
Sasa kwa madhabahu kushika, lakini unaanguka mwenyewe eh. Imewekwa ya kishetani eh. So Illuminati ni real. Wewe unanisikiza? Ukienda church chunga. Ndio hata mimi sasa mambo ya kanisa niliacha siendi. Juu nilijua hii haya. Tena hii madawa ya kulevya. Hizi vibanda unaona kwa njia zinauza ma slippers, sijui ma t-shirt. Hizo ndio zinatumika kuuza madawa ya kulevya. Juu watu wanajifanya ni nguo wanauza, kumbe ni madawa. Watu wanakujanga hapo. So chunga sana. Unaona hivyo ndio iko wewe mwenye unanisikiza.
Ningetaka kukuelimisha, chunga kabisa haki. Na tena group mbaya wachaneni nayo. Itakuletea shida kama mimi. Si nimekuambia vile nilikosa mahali ya kulala, nilikuwa nalala kwa vibanda. Nikapatana na mashoga wakanitoa nguo. Unaona, wakanifanyia kitendo ya ushoga hiyo.
Kwa kufanyia ile kitu.
Yeah. Kama una mahali ya kulala, fanya tu juu chini ama tafuta tu mahali, hata lala tu hata kanisani itakusaidia. Yeah, juu huku nje utapatana na mambo mengine. Mimi nimeteseka. Hiyo mambo nimepitia. Unaona? Juu hata kuna wakati nimeuza sweets, hizi ma lollipop. Huyu rafiki yangu anajua. Hii sasa ni juzi tu. 2022. Huyu Patrick rafiki yangu. Hata kuna wakati niliomba huyu Patrick mahali ya kulala. Juu mimi nimeteseka sana. Hili mambo nimehangaika sana.
Okay, so tukimalizia, at least naweza ambia Wakenya jambo ya mwisho, wasomee at least namba yako. Maybe mtu ameona hii story hapo na ameguzwa na anaweza taka at least ku reach out au kusupport in one way or another. At least unatusomea namba yako pia.
Oh, nisome namba.
Yeah.
Namba yangu nini ya Airtel? 0780 172 843.
Rudia tena.
0780 172 843.